Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumatatu njema kabisa hii hapa. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza siku hii hapa leo njema kabisa Jumatatu hii tarehe 30 mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida basi mimi nianze kuletea vichwa hivi hapa vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza leo hii hapa Jumatatu. Leo Ijumaa weekend ndio linakuwa liko juu kabisa hapa. Basi tunaanza nalo ili hapa, wenyewe wanakuambia kwamba wanaume waongeza safari kukwepa michepuko. Wanakuambia zijue siri za mafanikio kwenye maisha, zawadi ya birthday yake Zengwe, magari mawili ya Wema. Wanakuambia weekend la NASA mchezo mzima. Anakuambia hapa Zaizumo atoboa siri yake na waziri mkuu. Serikali yatoa tamko raia watoto wa Mondi. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia msanii avunjika mgongo kimaajabu. Wanakuambia Nora amesahau kama alikuwa star. Anakuambia anayedaiwa King Bae avunja ukimya. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia kwa Simba hii mtanuna sana, Kagere Sheva wamaliza biashara mapema, Mkude atoroka kambini, mabosi wampigia hesabu kali. Wanakuambia Mourinho ajiweka fiti akisubiri kazi mpya Madrid. Wanakuambia Kelvin John apiga mbili Ngorongoro ikiua Uganda. Pia wanakuambia Yanga yabebwa tena, Lwandamina naye aivusha makundi. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia anaondoka Guardiola aletewa mtu uko site. Katika gazeti la Bingwa hapo anakuambia Man United anatambia rekodi Arsenal wao mwendo kasi. Kagere Miraji kaa mbali nao. Anakuambia ajibu aanza miasisti yake. Anakuambia MK14 akizidi kukisaka kiatu cha dhahabu. Sikia hii bao la Makame Ndola. Anakuambia Lwandamina ampa mbinu Zahera. Anakuambia ni za uhakika Yanga inatusua kombe la shirikisho. Anakuambia sikuja Simba kupokea mshahara wa bure. AK14 huyu hapo mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Guardiola Liverpool tunakuja kazi mnayo. Neymar mashabiki PSG kama demu tu. Hapa anakuambia Dante anarudi mzigoni, weka tuweke. Anakuambia Man United wanatambia rekodi Arsenal wao mwendo kasi. Twende katika magazeti ya Hard News sasa. Nakwambia atakayefungisha ndoa mtoto jela miaka 3. Wanakuambia kabudi dunia imetuelewa. Anakwambia hapa Majaliwa asweka Lupango kamati nzima ya maji. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Dimpoz ya mwaga chozi jukwani tamasha la Fiesta. Wanakuambia Simba kanyaga twende bara U20 under 20 anakuambia yatinga nusu fainali CECAFA. Arsenal United ni kifo leo. Katika gazeti la Mwananchi wanakuambia wiki ya Jama Festive da itakavyoendelea kukumbukwa. Wanakuambia Makonda aibua jambo jipya Dar es Salaam, wasomi wasema anaweza kutekeleza maagizo ya rais bila kuathiri ziara za mawaziri. Anakuambia Dr. Bana kutoka mwalimu chekechea mhariri wa UDSM mpaka kuwa balozi. Hapo anakuambia madereva wa zamani wa DC Kilolo wazungumzia vituko vya bosi wao Zito, tutaweka wagombea maeneo yote. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Diamond ashinda kupanda mlima Kilimanjaro, moto wa Kagere ligi kuu pisha njia. Aha. Anakwambia Makame afunguka bao la kujifunga Yanga. Katika gazeti la Nipashe wanakwambia watakaopiga kura uchaguzi serikali za mitaa hujulikana. Makonda azuia mawaziri da, anakwambia asema wasubiri kufanya ziara mikoani humo hadi Novemba. Anakwambia afichua ugumu kuongoza bunge. Anakwambia Chadema wazindua mkakati kupata kura za wanawake. Katika ukurasa nyuma hapa anakwambia Zahera afunguka njia ya makundi CAF. Anakwambia Simba inajipigia tu. Kagere Miraji washika usukani na kuchana nyavu. Anakwambia shuti la Ndemla nusura lizuie jambo.
Gazeti la Mtanzania wanakuambia Biteko asisitiza zebaki kutotumika migodini, Liverpool wahofia kumkosa Klopp. Anakuambia Makonda awapa ujumbe mawaziri. Katika ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia ACT ya muandaa Maalim Seif rais Zanzibar. Anakuambia CCM yajibu yasema utabiri haukuanza leo. China yampa tuzo ya heshima Dr. Salim. Katika ukurasa wa nyuma pia wanakuambia Snoop Dogg afiwa na mjukuu wake. Anakuambia washiriki 1000 kushiriki tamasha la Mwalimu Nyerere. Simba moto hauzimiki. Anakuambia Zahera aibuka na jipya Yanga. Katika gazeti la Majira ili hapo anakuambia Shikindo uchaguzi. Anakuambia waziri atangaza kiama kwa wagombea, fedha za moto zatolewa, wakurugenzi, makatibu tawala, wasimamizi mguu ndani mguu nje, upinzani wazamiria kumng'oa CCM mwakani. Anakuambia waziri atoa mwezi nguzo za umeme ziwafikie wateja. Wanakwambia Dr. Salim atunukiwa nishani ya juu China, askari raia mbaroni kwa utakatishaji wa fedha. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Simba yaendeleza ubabe kanda ya Ziwa, Yanga yamsubiri kwa hamu mpinzani wake Shirikisho. Gazeti la Uhuru wanakwambia Uhuru ya kijani kuzinduliwa kwa kishindo Zanzibar kesho. Anakwambia DPP ajichimbia kutengua fumbo saa 168 za JPM, aseme barua za watuhumiwa wengi zimebainika kuwa na kasoro kibao. Dr. Mahinga atoa tahadhari upotoshaji. Anakwambia Majaliwa aagiza waliotafuna fedha za mradi wakamatwe haraka. Katika ukurasa wa nyuma wenyewe wanakwambia raha zaendelea Simba. Wanakwambia hapa tambo Zahera, tambo za Zahera za hamia shirikisho kafu, posho wachezaji pasua kichwa. Katika Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakwambia Dr. Salim atunukiwa nishani Simba Sport Club, moto ni ule ule. Anakwambia Zitto akataa toba ya JPM. Anakwambia nguzo 60 za umeme za chomwa moto huko Lindi. Wanakwambia Butiko acheni ukuadi kumtetea rais. Anakwambia Bavicha yaonya uchaguzi serikali za mitaa. Hapa tuende katika Sauti ya Watu ukurasa wake wa nyuma. Wanakwambia Ngorongoro ya tinga nusu fainali huko CECAFA. Anakwambia moto ni ule ule, Yanga yamkingia kifua Makame. Twende katika gazeti hili hapa la Jiji, wanakwambia polepole tusipotoshe ukweli wa maendeleo. UN waimwagia sifa serikali ya Tanzania. Yanga ikifanyia kazi haya itapeta shirikisho. Fatuma jitokeze utubu kosa lako. Anakwambia ashauriwa kumwomba radhi Rais Dr. Magufuli. Ni ushauri wa mwanaharakati huru wa Zanzibar, asema kukosoa uteuzi wa AG ni kumkosea rais. Anakwambia Makonda awaomba mawaziri siku 30. Anakwambia kilimo cha umwagiliaji kilivyoleta neema kwa wakulima huko Sikonge. Anakwambia Majaliwa aagiza vigogo wakamatwe. Katika ukurasa wa nyuma la Jiji wanakuambia Sterling mabao 100 huko England. Anakuambia Lwandamina akiri Yanga ni ngumu. Simba inakanyaga popote, yaipiga Biashara 2-0 Kagere jana na leo. Haya, gazeti la Jiji hilo mpenzi mtazamaji, naona limejirudia tena. Basi hayo ndio magazeti mpenzi mtazamaji yanakamilika kwa staili hii hapo siku hii hapa ya leo Jumatatu, Blue Monday kabisa. Hii tarehe ni 30 mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, nakushukuru kwa kuweza kukaa na mimi. Tukutane kesho kama kawaida. Kama leo ndio unaingia katika channel yako hii hapa, basi neno zuri hapa jekundu chini hapa pembeni kulia limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia, walibonyeze tu ile hapo neno, unakuwa umeshajiunga na hii channel, basi na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakia siku njema na asante sana kwa kuwa na mimi.